Sikilizeni wanawake mnaonisikiliza leo, hawa wanaume wanataka kubembelezwa. Unajua mwanaume ni mtoto, anahitaji kubembelezwa. Mwanaume hataki kufokewa, mwanaume hataki kupigiwa kelele. Wanawake wengi sana ndoa zenu zinaendeshwa na televisheni. Ngoja nikwambie mwanamke unayenisikiliza, hawa wakina mama wengi unaoona kwenye TV, wanatetea tetea sana haki za wakina mama, wengi hawana ndoa mpendwa. Kama wana ndoa, kama walikuwa na ndoa ni zamani, ila ziliwashinda. Ni wachache sana walioko na ndoa. Kwa hiyo wewe ndoa yako isiendeshwe na maneno yaliyoko kwenye kanga. Ndoa yako isiendeshwe na maneno ya kwenye TV. Ndoa yako isimamiwe na misingi ya Biblia. Moja ya kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mwanamke ni nguvu ya ushawishi, ni nguvu ya kubembeleza. Ni nguvu ya ushawishi, ni nguvu ya kubembeleza. Mwanasaikolojia mmoja anasema hivi, hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Unasikia nilichokuambia? Hayupo mwanaume yeyote duniani aliye mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Wanawake wengi leo mnapiga kelele sana, mnapiga kelele sana, na mnasahau ya kwamba huyu mume wangu niliye naye ni mlemavu kwa sababu kuna kitu kilitolewa ndani yake, wewe ukapewa hicho kitu. Hakuna mahali tumeambiwa kilishawahi kurudishwa. Kwa hiyo kuna shimo kwenye ubavu wake hapa, hayupo, hayuko sawa, anataka kubembelezwa, anataka kuambiwa maneno mazuri. Sasa wakina mama wengi kwenye ndoa, nataka nikwambie jambo hili, mmesahau nafasi zenu. Ndio maana waume zenu leo wanachukuliwa na watu wengine. Mwanaume, kaa na mke wako kwa akili, maana yake umpende, mpende, mpende. Na hilo neno love lina herufi nne, L O V E. L maana yake ni listening. Lazima uwe mnasikilizana, unamsikiliza. Wanaume wengi hawana tabia ya kuwasikiliza wake zao, hawawasikilizi, wanawapuuza sana. Nataka nikwambie ya kwamba ukiona mwanaume yeyote aliyefanikiwa amechukua nafasi ya kumsikiliza mke wake. Wanaume wengi mnasikiliza marafiki zenu kuliko kuwasikiliza wake zenu. Hawa wakina mama ndani yao wana urithi wa neema ya uzima. Mungu amewawekea vitu vingi sana. Mwanaume, jifunze kumsikiliza mke wako, msikilize mawazo yake, na wakati mwingine yafanyie kazi yale mawazo yake, sio kumpuuza. Kuna wanaume wengi leo wanapuuza wake zao, hawawasikilizi. Wakina mama wanakuja na mawazo mazuri ya maisha, wanakuja na mipango mizuri, lakini wakina baba wengi hawawasikilizi. Kwa hiyo jifunze kumsikiliza. Love, listening. O, obstacles, vikwazo. Wanaume wenye akili hawatengenezi vikwazo vingi kwa wake zao, lakini wanawake wengi ambao ndoa zao zinaendeshwa na wanaume wasiokuwa na akili wana vikwazo vingi. Hapana, nimekataa, nimekataa. Yaani mwanaume anakuwa kama polisi in charge. Na hiyo hapana, sitaki, sitaki. Msikilize, msikilize, usimtengenezee vikwazo. V maana yake ni vision. Vision maana yake ni mambo ya mbele, ni maono. Mwanaume mwenye akili lazima atengeneze vision kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya mke wake. Biblia inaposema ya kwamba kaa naye kwa akili, maana yake mojawapo ni vision. Unashirikiana naye, mnapanga naye. Anza leo wewe baba, usiniangalie vibaya hivyo. Anza leo. Namba E, nimekwambia love ina L O V E. E, encouragement, kutiana moyo. Wanaume wengi kwenye ndoa hawana tabia ya kuwatia moyo wake zao, hawawatii moyo. Mfano huu hapa. Mwanamke ameamka saa 11 asubuhi, ametengeneza chai, amesafisha nyumba, huyo mama amenyosha nguo za kwako za kazini. We baba tu uko kitandani. Inafika saa 3 unaamka sasa unataka kwenda kanisani, watoto wameshaoga kila kitu, bado utamwambia mke wako We mama unanichelewesha mimi, nawasha gari naondoka, utachukua daradara, utachukua bodaboda. Ah, we baba una adabu, mtie moyo. Wakina mama hawa wanataka encouragement. Ndio maana ya upendo ambao Mungu ametuambia wanaume mtawapenda wake zenu, kuwatia moyo. Wanaume wengi hatuwatii moyo wake zetu. Mama amehangaika, amekupikia ugali. Kuna wakati anapika ugali moto umemchoma kwenye vidole, lakini mwanaume hujali, bado tunasema umepika chakula gani hiki? Ukumbuki huyu mama ameumia kiasi gani kwa ajili yako. Mama amekufulia nguo, ameteseka, anahangaika kwa ajili yako, lakini bado hutaki kumtia moyo. Wewe baba, sikiliza, huyo mwanamke unayemdharau leo, kuna wenzako wanamtamani sana. Usijaribu kumdhalilisha mke wako, usimshushe chini, muencourage, mtie moyo. Care, lazima umkee, lazima umjali. Konsani, lazima uhusike kwenye kila hitaji la moyo wake. Wanaume wengi mnawaliza wake zenu. Wakina mama wengi wana maumivu. Unajua kwa nini? Waume zao hawawakei.